Na mtazamaji, gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja amewaonya wanasiasa hasa wa Kenya Kwanza dhidi ya kudhalilisha ajenda ya mazungumzo yanayoendelea baina ya serikali na upinzani ili kuzuia visa vya maandamano ambavyo husababisha vifo kando na kuathiri biashara na uchumi. Akizungumza mjini Eldoret kwenye hafla ya kusherehekea miaka 120 tangu kuanzishwa kwa kanisa la Reformed Church of East Africa, Sakaja amepongeza pande zote mbili kwa utulivu ambao wameonyesha, huku akielezea imani yake kwamba mazungumzo hayo yatazaa matunda. Sakaja alisikitika kwamba kaunti ya Nairobi iliathirika sana na maandamano hayo. Viongozi wengine waliohudhuria hafla hiyo walielezea umuhimu wa ushirikiano baina ya viongozi wa kidini na serikali ili kuleta amani humu nchini.
We commissioned the team.
Na niko na imani ya kwamba mazungumzo yatafaulu kwa sababu ajenda imeshakubaliwa. Kitu ya kwanza ni wote kukubali rais ni William Ruto ambaye ndo alichaguliwa, and beyond that the other issues, there is nothing that is beyond us. Delimitation of boundaries ni mambo tumezungumza mbeleni, mambo ya office of the prime cabinet secretary, mambo ya office of the opposition, those are things that we can sort out. Saizi ni wakati wa kufocus kwa wananchi, especially us as Nairobi, we cannot afford to go back to that kukimbizana town. Kuna watu nimezika saizi vijana almost 9 ambao walipoteza maisha. It is not right.
Therefore, our prayers as leaders is that we work together with the church so that what we speak, let us speak that what edifies the church and what glorifies God. And in the long run, what brings Kenyans together.